Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na inshallah itakuwa ni darsa mwisho kwa sura hii ya Al-Alaq. Tunamaliza leo ayati zilizobakia ili tuanze sura mpya, Suratul Qadr, darsa ijayo inshallah. Aya tuliposimama jana tutapirejea tena kidogo ili tupate kukamilisha aya. Tunarudi katika aya ya 15. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiyah nasiyatin kadhibatin khati'ah falyad'u nadiyah sanad'u az-zabaniyah kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Naam, baada ya kusujudu, na ni vizuri kila unaposoma katika msahafu ukakuta sajida, basi bora sujudu, kwa sababu kama tulivyoona aya hii wasjud waqtarib, unakuwa karibu na Mola wako. Usiwache fursa hii kuleta sajida ya tilawa kila unapoona sajida katika kusoma kwako. Naam. Jana tulisoma, tuelezea kisayansi, kimatibabu, bitib medically, namna gani ubongo wa mtu ulivyokuwa muhimu katika maisha yake. Sisi binadamu Mwenyezi Mungu ametukirimu sana. Moja katika karamu kubwa ametupa ubongo tofauti na viumbe vyote, tofauti na wanyama, tofauti na viumbe vyote vile. Kwa hivyo we as Homo sapiens ametukirimu Mwenyezi Mungu. Binadamu tunaweza kuwa na attitude mbalimbali, kutafakar na kutumia skills mbalimbali kuweza kutafakar na kutoa rai na maonyo na kukubali kitu na kukataa na kuamua mambo mengi ambayo kama tulivyoelezea jana kuhusu ubongo na hasa sehemu ya mbele ya ubongo. Tulisema kwamba sababu hasa ikawa watu wameanza kuenda kuchunguza masala ya sehemu hii ya ubongo. Nilisema kwamba mtu alipigwa risasi, lakini ilikuwa ni hasa walikuwa wakivunja vunja, wana blow up na milima na wapi, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufanya barabara kule Marekani. Basi zilitoka cheche na ikaja ikampiga mtu kwenye sehemu ya kipaji mpaka ikaharibu sehemu ya mbele ya ubongo, ikawa ndio sababu akaonekana kwamba mtu kishakuwa chizi tena, hawezi kutasarrafu, hawezi kutoa fikra yoyote, hawezi kuamua, hawezi kufanya jambo lolote. Markazi irada, kuweza uamuzi wote unatoka katika sehemu ya mbele ya ubongo. Kama tulivyosema, mwambia mtu chupa hapa baharini, atachupa hata kama hajui kuogelea, ingia kwenye moto ataingia. Hana irada, hana chochote. Kwa hivyo sehemu yote, power yote, control yote iko katika nini? Headquarters ya action zake mtu, attitude yake yote inatoka katika sehemu ya mbele ya ubongo, frontal lobe ya brain. Kwa hivyo hilo tukasema muhimu sana, ndio uchunguzi sasa ukaanza kutafuta sababu kwa nini yule mtu amekuwa ghafla chizi. Hata jana nilikuwa nikimsikiza daktari mmoja, alikuwa na mwenziwe katika kliniki zao, asubuhi saa 1 lazima wapigane simu, alafu nini, kila mmoja anakwenda katika kliniki zao zilikuwa jirani, marafiki kuliko ndugu. Siku hiyo anamwambia yeye, mbona leo umechelewa, dakika 40 nzima imeshapita hujaja. Ya akhi, mtu muhtaram anafanya kama hivyo atania. Akamwambia mimi muhtaram, hata ukitaka usitake wewe. Kasema hii si attitude yake siku zote, hiyo tofauti. Akaenda akamtazama, akaona kapata problem katika nini, brain na front part, frontal lobe, lakini hajakaa hata muda akafariki. Tunasema kwamba irada ya mtu kile kinachotaka kufanya, uamuzi wote unatoka hapa headquarters yake katika frontal lobe, na ndio kwa maana ikawa ni heshima ya mtu kichwa chake.
Na hasa jabin, kipaji chake. Hata tunasema yule bwana mtu ana kipaji bwana, Kipaji asili yake kile kilichokuwa ndani ya kipaji, ndani ya jabha, ndani ya jabha na ni sehemu ya brain, au sio? Kwa hivyo hapa tunatazama kalla, sivyo hivyo, la illam yantahi, kama hatosita, lanasfa'an bin nasiya, kama hatosita, lanasfa'an bin nasiya, tutamkokota kwa shungi la nywele, tutamkokota tu. Kufa kwake huyu Abu Jahil anayezungumzwa hapa ilikuwa katika vita vya Badr. Vijana watoto wawili ndio waliokwenda akampiga panga mpaka wakamwangusha, watoto wadogo. Yani hata hiyo kuruhusiwa kwenda kuingia vitani, yani shoti awe baligh, awe ana nguvu za kuweza kusimama na adui. Basi hao vijana walikuwa kwa tabu wameruhusiwa, na kwa ndo sababu baada ya kumwangusha Abdullah ibn Mas'ud akaenda akamkata kichwa chake, na hiyo nasfa binasi ya kichwa chake jinsi kwamba yule kufa kwake Abu Jahil kuliko hata kutolewa kichwa chake. Lanasfa binasiya, tamtia alama, bali nasia itakuwa mbali na kiwili kitakuwa mbali. Na huyo Ibn Mas'ud alikwenda kujahil Qur'an, kaisoma, akamwambia Mtume sasa, mimi nitakwenda kusoma jahran mbele ya katika nadi yao, katika muntada yao pale wanapokutana katika baraza yao, Makureshi vigogo wote wako pale, nitasomea Arrahman allama alquran. Wakampiga wakamuumiza, akiwa mbele yao ni Abu Jahil kiongozi wao katika kumwadhibisha Ibn Mas'ud. Na akasema, ya Rasulullah, ukiniruhusu na kesho nitakwenda tena. Hebu tazama, kaja kutetewa na Abubakar Siddiq, nampiga mtu bure. Kwa hivyo la illam yantahi, kalla, sivyo hivyo, la illam yantahi, kama haja stop hapa. Ukitazama la illam, la in, kalla, sivyo hivyo, ya kila alikuwa anafanya na tasarruf kama Abu Jahil. La, pindipo in lam yantahi. Hapa tukitazama kuna in ya shartia, si lazima itokezee, lakini pindipo ikiwa hivi na ikiwa endelea kwamba hataki kustop na kuacha mambo yake. Lam imekuja hapa ni tukitumia lam mara nyingi inakuwa hugeuza kitendo min almadhi ila almudhari, from past to present. Lam yani asli ya neno lenyewe intaha, yantahi, na ina yeye mwisho. Na ukitia lam, lam inakuwa nini? Fi'l mudhari hapa yantahi, fi'l mudhari majzum jazm bihadhf harfu al-illa, unaitoa harfu illa. Harfu illa sema alif na waw na ye. Yantahi, intaha, inaishia kwa harfu illa neno lake. Na kwa hivyo ikiwa unatia lam unaitoa harfu illa. Wakati mwingine asla unasema nini? Hii ni kazi yake ni liljazm walqalb, yuqlab yadhribu, ina ba ina dhamma, sio haraka mutaharik. Ukisema lam yadhrib unaitia sukun jazm, yuqlabu dhamma ila sukun, inageuzwa nini? Kwa hivyo hapa unasema nini? Unasema la illam lam yantahi, lam yantahi, inatoka ya yaakulu lam yaakul. Na ikiwa yara anaona, yarahu lazima utie ye na re na alif. Yara peke yake inakuja kama ye bila vidoto, alif maksur, yani bila vidoto, bata bila vidoto, yara. Na ukisema yarahu anaona, yara yarahu anamuona, unaotoa ile bata unatia alif, yarahu. Lakini za kalla nini nasema pale, yaqulu ahlaktu mala lubada ayahsabu an lam yarahu, inatoka alif, yarahu, an lam yarahu ahad.
Kwa hivyo hapa ilipokuwa kwamba yantahi, lam yantahi, yeye inaondoka. Na hii he ni sehemu ya neno, sio ni dhamir. Ingekuwa dhamiri ingelitaka nini? Sila, mada ya sila sughra au sila kubra, lakini hii ni sehemu ya neno he, huishia neno lenyewe kwa he. Lam yantahi, intaha yantahi, la lam yantahi. Halafu tunakuja neno la pili, la nasfa'an, la nasfa'an. Hapa asli yake neno la nasfa'anna, na safa tumesema bimaana kuchukua kwa nguvu, kukokota, kuburura, kuvuta, bishidda, biquwa. Hii ndio maana yake. Na jabani wanamkamata kichwa chake, kishungi chake, wamkokote kwa nguvu, wamkamate. Yurafu almujrimuna bisimahum, wanajulikana waovu wakosefu kwa alama zao, piga weusi, macho yao buluu. Wayukhadhu binnawasi, nasiya nawasi, fayukhadhu binnawasi, jamu ya nasiya wal aqdam, huchukuliwa kwa vichwa vyao wanakamatwa na miguu yao wakavurumishwa motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo hapa anasema la nasfa'an binnasia, tutamchukua, tutamkokota, tutamburura, tutamnyakua binnasia, kwa kukamata kichwa chake, kichwa chake kwenye kutoa maelezo yote na kukanusha na kukataa na kupinga na kufanya mikakati dhidi ya Uislamu, basi tutakamata kichwa chake tukidhalilishe na tumdhalilishe. La nasfa'an binnasia, annasia sehemu ya mbele ya ubongo. Wengine wakasema ni kishungi, nywele zake za sehemu ya nywele za mbele ya kichwa chake. Anasema nini? La nasfa'an. Sasa hapa asluhu lamu ile litaukidi ya kutia nguvu, la nasfa'anna, la in lam yantahi la nasfa'anna, lakini nuni shadda hii nuni taukid alkhafifa wanaita khafifu bila shadda, la nasfa'an. Kwa hivyo iwe nini? Ain fatha nun sakna, lakini hubadilishwa baada ya kuandika nasfa'anna kwa nasfa'anna la nasfa'an, nuni taukid, lakini kutia nguvu kwake ni hafifu, imetolewa shadda la nasfa'an. Sasa nun hugeuzwa ikawa fathatain baada yake ain alif fathatain, ndio hapo ndio huandika hivyo la nasfa'an, la nasfa'an bin nasiya. Anasema nini hapa? La nasfa'an, tuta nini? Tutamkokota kwa kishungi chake, ya shungi la nywele, la nasfa'an bin nasiya. Na tukasema hapa la lam yantahi nasfa'an bin nasiya, hii nas saf'a la nasfa'a, safa vabu yake ni fi'li yake sin fi ain safa, na safa maana nini? Kuvuta kwa nguvu, jazb, kukamata, sahb wa jazb bilquwa bishidda, ndio maana yake. Na alafu neno chini basi imetumia partner wa neno hilo zabania, zabn, safa na zabn. Zabn na maana hiyo hiyo moja, kwamba ni zabn, kukokota na kukamata kwa nguvu. Sanad'u zabania, tutawita nini? Zabania ni malaika wa motoni, washika nini, wanaoshughulikia moto na wenye kuchukua waovu kuwavurumisha na kuwakamata kwa shida, kwa nguvu. Zabania yani wanafanya zabn. Zabn bi maana nini? Wanatumia nguvu, kama safi na zabn takriban maana moja. Kwa hivyo nasiyatin tukaelezea kadhibatin khatia, anasema nini? Nasiyatin kadhibatin khatia. Hiyo nasia yake hiyo ulo bongo lake, au ikiwa nini sehemu ya anachoringia kipaji chake na kujulikana kwake na utukufu wake kutokana na sehemu yake ya mbele ya uso. Lakini ukichukua maana kisayansi kama walivyogundua, this is ni fact iliyokuwa already proved kwamba ni sahihi, ni ukweli hasa kwamba ni sehemu hii ambayo ni sehemu ya irada na qiyada, sehemu ya nini. Tunaposoma aya kama ile nasfan binnasia, tutamkamata tumkokote tumburure.
Kule tunakutana haya kama katika sura Tur, yauma yudauna ila nari jahannama daa, yauma yudauna, wanapokokotwa wakachukuliwa wakavurumishwa katika nari jahannam. Yauma yudauna ila nari jahannama daa, mkokoto mkubwa wa nguvu kabisa, bishida, biquwa, daa yudauna, yudauna si kuna nini? Ndo pale tuliposoma araita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u, wanasukuma na kwa yani yad'u kuwakaribisha, kinyume cha kukaribisha kuwafukuza. Yad'u fadhalika alladhi yad'u, yani yud'una ila nari jahannama daa, bimaana nini? Wanavurumisha pia, maana hiyo kama nasfa bin nasiya. Halafu tukasema nasiyatin kadhibatin khati'atin, hiyo nasia anaichambua tena, lanasfa'an, tutamkamata tumkokote tumvurumishe binasia, kutokana na kwa kumkamata kichwa chake. Hii nasia yenyewe akaichambua zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema nasiyatin. Kwa nini tutamkata kichwa? Kwa sababu nasiyatin ndio kadhiba, nasia hii ndio khatia. Kadhiban, chenye kusema uongo, kadhiban biaqwalihi, kwa kauli yake, khatian biafalihi, kwa vitendo vyake. Kadhiban fi aqwaliha, nasia fi aqwaliha, wa nini, khatia fi af'aliha. Hapa mulahadha kidogo kwamba unaona nikatumia neno kadhibatin na khatiatin, ingeweza kuwa kwa mukhtia, mukhtia kakosa, khatia kakosa, lakini baina alithnin iliyokuwa nzito yenye nguvu zaidi ni khatia, ni kosa kubwa, kosa ambalo muaradhan liluquba, inahitajia punishment, adabu. Madhmum, ana makosa ya kuteswa naye pia, hii ndio khatia. Lakini mukhti amekosa akafanya kosa, ni kitu kosa la desturi, mukhtian. Unaona hapo, unaona tofauti unapojua neno lilipotumika na asli ya neno vipi hutumika, inasaidia kuleta maana iliyokusudiwa hasa. Khatia kadhibatin, khatia. Kwa hivyo huyu mtu anayefanya hivi adabu yake tushaiona, nasiyatin kadhibatin khatia, na tumeelezea kwamba zamani wakisema nasiyatin nasiyatin kadhibatin sahibuha. Sasa vipi waelezee kwamba nasia hii ya yule mtu, lakini aya inasema nasia yenyewe ndiyo kadhiba, nasia yenyewe sehemu hii ya mwili ndiyo kadhiba, ndiyo khatia. Wakaelezea kwamba hapa majazi inatumika kwamba nini, kwamba kama kusema hapa nasiyatin kadhibatin sahibuha khatiatin sahibuha, yule mwenye sahibu kadhiba. Na hii inatumika hapa hapa, ukienda chini nasema falyad'u nadiyahu, falyad'u naite, nadiyahu jamaa zake, watu wake. Na kusudia nini? Nadiyahu bimaana ahlu nadi, ahli nini, watu wa nini. Na hadi leo tunatumia neno nadi maana klabu, kunakusanyika watu kwa lengo fulani wa nini. Baraza ya Makureishi walikuwa wakikaa karibu na Alkaaba, wanaita dari nadwa, anadwa, nadi. Sasa hivi nadi ndio klabu tena, sio? Lakini nadi mahali mujtama wanapokusanyika. Hapa falyad'u, naite, iko Abu Jahil maksudia, lakini kwa kila mtu anayetaka kushindana na Mwenyezi Mungu, falyad'u nadiyahu, yani jamaatuhu, aite watu wake, kama Ibn Ashur alivyosema kwamba wahuna wa hadha min itlaqi nadi ala man kanu fihi, kwa kusudia wale waliokuwemo katika nadi ile, katika baraza ile. Fi mithli ma utliqat alqarya, taposoma wasal alqaryata allati kunna fiha, kisa cha Yusuf, Wanajitetea sasa, hawataki kusema kama wao wamefanya kosa. Kama kweli waulizeni watu ahlu qarya. Qarya imetaja ni kijiji, lakini hal qarya, utauliza qarya, utauliza watu wanaoishi katika qarya. Itlaq was'al alqaryati allati bimaana ahli alqarya allati kunna fiha wal'ira, mtauliza al'ira walingamia, na hali al'ira ni mkaravan, msafara wa biashara ule, wal'ira allati aqbalna fiha. Kwa hivyo ukitizama kauli kama hizi falyad'u nadi, annadi taban mujtama alqaum, qaum wanakaa pamoja, wanazungumza mambo yao, na Abu hii na Abu Jahil mwenyewe ndio kigogo chao pale. Kwa hivyo wanasema nini? Falyad'una, akasema mimi ikiwa nafanya hivi mimi nitaita watu wangu, ikiwa kama alivyoambiwa kwamba Mwenyezi Mungu atakuangamiza na aje, mimi nitatuma watu wangu tu. Unanitisha nini wewe Muhammad? Na mimi na watu chungu zima wa kunitetea mimi. Kwa hivyo kusema kwake maneno haya Mwenyezi Mungu falyad'u nadiyahu, wacha ite nani, sisi tutaita sanadu azabania, na sisi tutaita mazabania. Mazabania malaika wenye nguvu, malaika adhab, khazanatu nar, walinzi wa nini, wa moto, wakali, ghiladhun shidadun, wakali wana nguvu, la yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, hawamwasi Mwenyezi Mungu kwa zile amri wanazopewa na Mwenyezi Mungu, wayafaluna, na wanatenda ma yumarun, kila wanachoamrishwa. Hawa ni nani? Zabania. Taban huyu Abu Jahil alikuja akamtishia Mtume saa salam, akamwambia sitaki kuona unasali hapa, na akaja akamwona, alam anhaka, sijakukataza mimi usisali hapa. Mtume saa salam akamtolea ukali akamwambia rudi huko kulikotoka. Fazabarahu au fazajarahu, akamkaripia na kumtolea ukali, akasema ya Muhammad, wewe Muhammad unasema nini wewe? Tazama Abu Jahil, Abul Hakam anaitwa, anasema ya Muhammad, qad alimat Quraish annahu la ahada a'azzu nadiyan minni. Quraish yote najua hakuna yote mwenye watu wengi wanaomsikiliza kama mimi. Ikaja hapo kusema kauli, akamwambia haya, nitaita watu wangu mimi hapa, nikutieni adabu hapa. Falyad'u nadia nahnu sanadu zabania, yeye aita watu wake, sisi tutaita malaika wetu Zabania. Na kusema kauli hii akamkuta nasali sasa mara pili. Alipokuwa nasali akaambia, ya Muhammad, sijakukataza usisali. Anasema nangojea, akaambia watu wake, ngojeni akisali njoni nyote sogeni, mtizame namna gani tulivyomkanyaga kwa mguu kichwani mwake akisujudu. Akasogea pale, haya wakakusema tayari sasa hivi anasujudu. Alipofika pale alikimbia mbio, akanyosha mikono hivi anajikinga. Anaambia vipi wewe unatuambia tuje tutazame, mbona unarudi nyuma? Akaambia wallahi inna baini wa bainahu la khandaqan min an-nar, kuna handaki, shimo la moto natoa na mabawa, anasema naona malaika wa ajniha la astati an ara, hata kumuona siwezi kumuona. Anarudi nyuma mbio, anakimbia. Akasema wallahi, Mtume sasa asema lau dana minni, lau angejaribu kusogea kwangu mie, lantazaathu almalaika, malaika angelimchukua, lantazaathu malaika udhwan udhwan, sehemu sehemu ya mwili wake wangemchukua. Au kuna nyingine nasema nini, kwamba la angejaribu kusogea, la akhadhatu malaika ayana, mbele ya watu hivyo wanamuona, angelimchukua lao angelijaribu kusogea kwangu. Kwa hivyo kaogopa Abu Jahil, na ilikuwa darsa kwake, maana tena hawezi kumsogelea tena, apige kelele huko kwa mbali tu. Kalla la tuti'u.
Kalla la tutiu, usimtii abadan. Lakini badala yake Yesu anataka usisali, la wasjudu, wewe sujudu tena ujisogeze. Abu Jahil anamzuilia asisali na Mwenyezi Mungu anamwambia la, sogea. Hii ni challenge kutoka kwake Mola, na tusisahau kwamba hii ndio mwanzo mwanzo wa wahi kuanza kushuka, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahitajia kila aina msaada na kupewa nguvu ili ajue kwamba mimi nategemea ndipo. Kwa hivyo liko yote haya tukitazama, anaamrisha Mwenyezi Mungu usimtii yule, badala yake endelea kusali. Waoneshe watu namna gani kutaqarrab ila Allah, aqrab ma yakunu abdu ila Allah wa huwa sajid, sio anakuwa karibu sana. Hii sala tusisahau imefaradhishwa wapi? Katika safari ya Miraj, mpaka alipokurubishwa Mtume Muhammad kwake Mwenyezi Mungu, akamnini, akamtunikia jukumu hili la nini, la kufanya wewe na umma wako ukija kenda zako huko wafundishe kama ilivyokuwa kapewa kwa karibu. Taban sala ya mwanzo haijawa sala ile iliyofaridhishwa sala tano, ilikuwa sala bilghadati wal ashi, walikuwa wanasali rakaa mbili rakaa mbili mpaka ilipofaridhishwa sala na namna kusali hivi, akaja akafundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila moja na wakati wake, na Jibril akishuka akimsalisha na kumfundisha. Ikiwa sujud, wasjud waqtarib, na sujudu na ujisogeze kwa Mola wako. Ile zawadi uliopewa sala kwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu itakuwa hivyo hivyo, unapowapa watu wako wakasali, basi watakuwa karibu na Allah. As-sala hudhurun baina yaday Allah, au sio? Kujihudhurisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Wasala sabilu taqarrub al-abd, ndio njia litaqarrub al-abd min Allah subhanahu wa ta'ala, ni njia ya kutaka kujisogeza na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ingia usali, wasjud waqtarib, hakuna shaka hiyo. Sogea kwa Mola wako, kwa sababu kuna faida nyingi kusogea. Sujudu tumeelezea jana namna gani kisayansi kwamba nini negatively charged particles zinatoka kichwani, na damu ukiwa chini, damu inapata kutembea juu ikaingia katika blood capillaries, katika nini, katika brain ya mtu inatembea kule na inapata damu kufika uzuri, inapata inash, kupata nguvu kuweza kutafakari uzuri zaidi. Taqarrub hiyo ni faida maslaha ya kiwiliwili chako, lakini kiroho kwamba wewe uko karibu na Mwenyezi Mungu, unadeka kwake. Sujudu, omba, omba chochote unachotaka, sema unachokitaka, uko baina yaday Allah, taqarruban ila Allah bisujud, wasjud waqtarib. Hata ngektasib nini, iqtarib liumumi taat, kwa taa zote iqtarib ila Allah, yani ma zala abdi yataqarrabu ilayya binawafil, katika hadithi kudusi mja wangu yumo tu katika kujisogeza na kujisogeza kwangu kwa kufanya nawafil, nyongeza za ibada. Sala zake rakaa 17 hazitoshi, nataka kujipendekeza, analeta sunna baadia, sunna qablia, analeta sala nini, qiyamul layl, analeta sala zote. Wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, mpaka nimpende. Kwa hivyo fasjud waqtarib, walosema iqtaribu, wa karibu na Mwenyezi Mungu, maana mwanzo waqtarib nini? Kwa kufanya ibada zaidi kuliko ulizofaradhishwa, ili nini? Upendo wa Mwenyezi Mungu. Iqtarib ila umum almaana, in general meaning, kwamba nini? Ujisogeze kwa ajili ya kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ujisogeze kwa nini? Kwa ziada ya ibada. Na yeye Mtume sasa kapewa yake specially wasjud waqtarib yake hiyo moja. Ya pili kwamba fa idha faraghta fansab, ukishamaliza kazi zako za dunia dunia hivi, ukishamaliza fardhi yako, wengine wakasema fardhi, sala zako umeshasaliisha, fa idha faraghta au msha nini, fansab, pania, usimame mbele ya Mola wako, uombe dua, fanya communication iwe nzuri baina yako na Mola wako. Fansab ila rabbika farghab, uwe unamtaka Mola wako njia ya kufika kwenye radhi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ila rabbika farghab. Kwa hivyo utaona kwamba hapa time imekwisha inshallah. Kalla la tuti'hu, usimtii, achana naye, wasjud waqtarib. Altahaddi, challenge. Mwenyezi Mungu anaambia, na ameona mwenyewe alipojaribu alikimbia mwenyewe.
Kwa hivyo kapata nguvu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendelea na da'wa ili asinini asizuiliwe na yote anayetaka kuwazuilia watu wasisali. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.